Kusini mwa Tanzania, yaani miaka 131 ya umisioni. Naweza kusema tena kwa kujivuna kwamba Dayosisi ya Konde ndio dayosisi mama ya dayosisi zote 10 kusini mwa Tanzania. Baba Askofu Mkuu, kanisa ni mithili ya nyumba. Ubora na uimara wa nyumba huonekana hasa kwa sisi tulio katika bonde la Ufa panapotokea matetemeko. Tetemeko lilitokea. Dayosisi ya Konde na KKKT kwa ujumla imepata tetemeko lililoendelea kwa miaka miwili mpaka juzi Ijumaa. Leo tuko hapa kutoa ushuhuda kwamba kanisa la Mungu liko imara. Nimeombwa kusema machache kwa niaba ya washirika wenzangu wa Dayosisi ya Konde. Nimepewa nafasi hii kama nilivyosema kwa sababu ya theluji juu ya kichwa changu. Mvi, tuko wachache wenye mvi sasa, lakini huenda ni kwa sababu ya mti wa kifamilia. Alipokuwa Baba Askofu mteule, nikapitia mti wa kifamilia wa kwetu huko tunakotoka. Na mti huo unaanzia hata kabla ya miaka 400 iliyopita, lakini miaka 400 iliyopita alikuwepo mtu anaitwa Mwalulimi, alimzaa Mwandoto, Mwandoto alimzaa Mwakalebela, Mwakalebela alimzaa Mwanjala, Mwanjala alimzaa Mwakilema, Mwakilema alimzaa Mwakihaba, Mwakihaba alimzaa Mwaisumo, Mwaihojo, Mwaihojo alimzaa Mwandosya, Mwandosya alimzaa Mwamukwa, Mwamukwa alimzaa Isaac Mwandosya na Isaac Mwandosya alimzaa Mark Mwandosya. Baba Askofu mteule Geoffrey Samuel Mwakihaba, baba msaidizi wa Askofu Meshack Edward Ndimbo. Mapema leo baba maaskofu wametukumbusha mlango wa 6 mstari wa 8. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Leo mbele ya kanisa mmesema, sisi hapa, tutume Bwana, nasi ni mashahidi. Hongereni sana, lakini pia poleni kwa majukumu mazito yanayokabili mbele yenu. Baba maaskofu na wageni wetu wote, tunawashukuru sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe ndani yetu kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.